Niombe kuwasalimu wote katika jina la Yesu. Tuna saa nyingine nzuri, saa ambayo Mungu ametuandalia ili tuweze kusikiliza kile ambacho anataka tuweze kutusaidia. Kwa hiyo ningekuomba uwe pamoja nasi hapa. Huko mbinguni hakutakuwa huduma za kunena kwa lugha, hakutakuwa unabii, hakutakuwa uinjilisti. Inabaki huduma moja ya kuweza kutoa sifa, huduma ya uimbaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Na ninyi ambao mmeacha kuimba hapa, lakini mbinguni ndio kazi tutaifanya. Amen, amen. Oh, tunashukuru sana. Wakina Stefano amekwenda akiwa pia mwimbaji na huko mbinguni anaendelea kuimba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kitu kingine ambacho shetani alitunyang'anya, alinyang'anya haki ya utawala. Soma katika Mwanzo ile sura yake ya kwanza mstari wa 26b.
Mwanzo ngapi ngapi?
Sura ya kwanza mstari wa 26b.
Inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Aha. Kwa sura yetu, wakatawale samaki na wakatawale mazingira mengine yote, wakina tembo, wakina simba, wakina chui, wale wanyama wakali wakali unaowajua. Mwanadamu alikuwa na amri ya kuwatawala. Amen, amen.
Amen.
Maana tulikuwa tumepewa hiyo haki na nani? Na Mungu mwenyewe. Shetani akaona wivu, akaja kutunyang'anya utawala. Na mpaka leo kama mnavyoona dunia inavyokwenda haina mwelekeo, ni kwa sababu ya utawala wa nani? Wa shetani. Utawala wa shetani umeifanya dunia kutokuwa na mwelekeo. Katika Isaya ile 24 anasema kwamba dunia inayumba yumba, dunia inalewalewa, na ikianguka haitaweza tena kusimama, kwa sababu dunia imetawaliwa na shetani. Marais wengi wa nchi nyingi tu, ili aweze kusitawi kwenye kiti chake cha urais, lazima amuone shetani. Mobutu ametawala miaka 32, alikuwa anamuona shetani. Prima Kuria. Kuliko kusema Freemason, ile wakati walikuwa wanasema Prima Kuria. Mobutu huko chini ndio ilikuwa naenda. Hii miaka ya mwisho mwisho hii, wakati unabii umekuja kwamba Zaire lazima itapigwa vita, Mobutu alipigania akaenda huko chini ili aende kuomba pouvoir, aende kuomba tena mamlaka ya yeye kuendelea kutawala. Alipokwenda kujaribu kuchuna jani hivi, linamwambia koma shetani. Alipokimbilia wapi, koma shetani. Kwa maana kwamba utawala wako umefanya nini? Umekwisha. Na ndio maana dunia leo inalewalewa. Unaona sheria nyingi zinakuja zinapingana na haki ya Ukristo, ni kwa sababu dunia inatawaliwa na nani? Na shetani. Viongozi wengi hawawatendei watu wao haki. Leo hii Mozambiki kuna fujo sana, fujo ya hatari. Walifanya uchaguzi, rais aliyekuwa madaraka akawa amekosa, raia wanampenda mtu mwingine, lakini yule aliyesimamia uchaguzi akamtangaza huyo rais aliyekosa. Leo hii Mozambiki hapakaliki, watu hawanywi maji, maandamano yanafanywa ya kila siku na watu wanakufa, na raia wamesema kwamba afadhali abaki mtu huyu mmoja kama Wewe umeondoka. Unaona jinsi ilivyo dunia. Halo. Kwa sababu tumepoteza nini? Haki. Tumepoteza utawala. Sisi ndio tulikuwa watawala. Lakini Biblia inasema hivi, wakati Bwana Yesu atakapokuja, atakuja kuchukua kanisa, parapanda italia, na waliokufa kwanza watafufuliwa, alafu sisi tulio hai tutamlaki Bwana hewani. Na huko hewani tutafanya miaka 7 ya hesabu ya wanadamu. Katika miaka 3.5 ya kwanza, kazi ya kila mmoja itaanza kupimwa. Wewe ambao unafanya uzembe, elewa kwamba kazi yako itapimwa. Hakuna chochote ulichokifanya hapa chini ya jua na ambacho hakitapita machoni pa Mungu. Kazi ya kila mmoja itapimwa. Kazi yako itapimwa. Mtumishi Mlole, kazi yako itapimwa. Chochote ulichokifanya katika uzembe hakitapita katika ule moto. Kazi yako itapimwa. Kazi ya kila mmoja itapimwa. Katika ile miaka 7, ile miaka 3.5 ya kwanza, kazi ya kila mmoja itakuwa inapimwa. Na ile miaka 3.5 ya mwisho, kila mmoja atalipwa sawasawa na ilivyokuwa nini kazi yake. Amen, amen.
Amen.
Na baada ya hayo malipo ndipo tutakuja kuutawala dunia kipindi cha miaka 1000. Bwana Yesu anataka kurudishia wanadamu tena ule utawala, wale ambao watakuwa pamoja na yeye. Biblia inasema kwamba tutatawala pamoja na Kristo kwanza kile kipindi cha miaka 1000, lakini baadaye tutatawala naye milele. Amen, amen. Sijue wewe utatawala vipi, maana tumeahidiwa tena kutawala pamoja na Kristo milele. Tumeahidiwa tena kutawala, lakini utawala wetu utatokana na kazi ambayo sisi tunayoifanya. Ndio maana watu wengine hauwezi kumtikisa, hauwezi. Anapokuwa katika huduma, anapokuwa katika kumtendea Mungu kazi, Biblia inasema kwamba Mungu kwanza, alafu mengine yote yanakuja baadaye. Lakini fanya kazi yako kwa uaminifu. Kama ni sadaka yako, itoe kwa uaminifu. Maana sadaka na kazi za watu wengi siku ile katika ule moto zitaungua. Zile zote ambazo zimefanyika kwa ufisadi zitaungua, hazitapita katika ule moto. Nakumbuka Israeli walivyopewa amri na Mungu, wakawa wamegaidi zile zote amri, wakafikiria kwamba Mungu anapokea rushwa, wanafikiria kwamba Mungu anafurahia sana matendo yetu ya mikono kuliko kufurahia maisha matakatifu. Ukisoma haya katika kitabu cha Hosea, kama ukianza kusoma ile sura yake ya 5, wakaleta, walioleta mbuzi, walioleta sijui mashamba, wakaleta kwa Bwana, lakini huko wakakosa kusafisha maisha yao. Mungu akasema nini? Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, wala sitaki kupokea nini? Sadaka yenu, itupilie mbali. Kwa hiyo jambo la kwanza katika maisha yetu, unapokuja kutoa sadaka yako, Yesu na yeye anasema kwamba iache kwanza sadaka yako hapa, nenda ukatengeneze, alafu uje uitoe hiyo sadaka ili iweze kupokelewa na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Katika ule utawala, ili uweze kulipwa sawa sawa na nini? Na matendo. Biblia inasema kwamba atakuja katika Ufunuo, atakuja, anakuja upesi. Ufunuo 22 mstari ule wake wa 12. Anasema, tazama naja upesi, Ujira wangu u mikononi mwangu kumlipa kila mtu sawa sawa na nini? Na matendo yake. Mungu wetu haziakiwi. Chochote unachokipanda na ndicho utakachokivuna. Kuna watu wanatoa sadaka nyingi sana, lakini zinatolewa kwa ila. Bapashitele bale makenge ende hata ushitange yobe elfu ya dolari iko zero, kwa sababu umeitoa kwa nini? Kwa ila. Sisi tuna haki ya kula. Amen. Amen. Bejwe anu Mungu ashikala. Mungu ametupa hiyo haki. Na kama unataka Mungu ahale vitu vyako, nipe mimi. Mpe mchungaji Unji, mchungaji Ngaruba, watumishi hao walioko hapa. Wape, watakula. Na ni Mungu atakuwa amekula. Siku ile watu watasema hivi, Bwana, ni siku gani tuliyokuona una njaa na sisi tukakosa kukupa chakula? Anasema hivi, vile mlikosa kuwatendea wale wadogo, hamkuwapa chakula, hamkuwavika mavazi, walikuwa hospitali wanauma, hamkuenda kuwaona, hamkujali maisha yao, mlikuwa hamunijali mimi. Amen, amen. Amen. Labda wewe unanizoea, ndale sijua mbele elo. Niko sijua mbele elo, lakini niko mtumishi wa Mungu. Tuko sawa hivi? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unaponipa mimi unampa mtumishi wa nani? Wa Mungu. Amen, amen. Amen. Kwa hiyo sisi tutatawala tena pamoja na nani? Pamoja na Kristo. Tunakwenda haraka kwa sababu ya mida yetu na tunahitaji tulimalize ili somo leo. Kipengele kingine kinasema tulinyang'anywa haki na kweli. Haki na kweli ni mambo mawili yaliyo mapacha. Mtu hawezi kuwa na haki akakosa kuwa na kweli, na wala hauwezi kuwa na ukweli ukakosa nini? Haki. Shetani alikuja akanyang'anya mwanadamu haki na nini? Na kweli, akavinyang'anya vyote. Mwanadamu akabaki mwongo. Angalia tu majibu ya Adam wakati anaulizwa. Adamu anasema kwamba nalisikia sauti yako bustanini nikafanya nini? Nikaogopa, nikajificha. Kwa sababu mimi niko uchi. Mungu anamuuliza Adamu, wewe umekula lile tunda? Kuliko kusema mimi nimekula. Anasema nini? Oh, mwanamke huyu. Unaona uongo unapoanzia. Huyu mwanamke uliyenipa, kwani mwanamke alimlazimisha? Mwanamke hajamlazimisha. Kama angekuwa mtu wa kumwogopa Mungu, ile wakati mwanamke anazungumza na shetani, Adamu angefanya nini? Angemkataza. Angemwambia hili tunda tumekatazwa na Mungu, tusile. Lakini Adamu akawa mzembe, akaacha. Eva akaa. Na baadaye ya kula, Eva na yeye akaleta kwa nani? Kwa Adamu. Adamu akapokea na mikono miwili. Anajua hiki ninachokula ndio lile tunda tulikatazwa. Lakini kwa sababu ndani yake hamna haki, hamna kweli, akaanza kumjibu Mungu kwamba huyu mwanamke uliyenipa huyu. Huyu mwanamke uliyenipa. Kama dunia leo inayumba yumba, tawala nyingi zinayumba yumba, fujo zinaingia katika miji, katika mataifa, ni kwa sababu ya kukosa haki na kweli. Viongozi wengi hawana haki wala hawana kweli. Kama makanisa leo watu wanafikiana mpaka kuuana, kuwekeana masumu, wachungaji kwa wachungaji, ni kwa sababu ya kukosa haki na kweli. Sinasema sawa hivi, lakini jina la Bwana libarikiwe. Watu tumekosa haki, tumekosa na kweli.
Dunia inalewalewa, dunia inacheza cheza. Kama tungejiuliza haki ni nini? Haki ni kumpa mtu stahiki yake. Hiyo ndiyo haki, kumtendea mtu kwa uadilifu. Hiyo ndiyo haki. Lakini kabisa tunajua katika hiki mimi sistahili, lakini kwa sababu ya kukosewa haki, ya kukosewa na ukweli, unaona watu wanagombana, watu wanagombana, makanisa tunagombana. Majuzi hapa kuna kanisa wamefanya mapinduzi, wamempindua mtu mwingine, na huku tunakwenda mbingu ya wapi? Tumepoteza haki na kweli. Utakuja kuona wimbo wako wewe hauna shindo. Umetunga huo wimbo lakini hauna ushindo kama wimbo wa Boni. Lakini wewe unang'ang'ania tu wimbo wangu ndio wimbo. Hata huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hiyo kabisa. Ngoja nikwambie, mimi nilikuwa kondakta miaka mingi sana. Hawa wanakwaya hao wakawa hawapendi wimbo. Hata kujifunza ule wimbo utapata taabu. Utapata taabu. Owanjela ule lolo lwimbo talwa onjwa lo. Tule sawa vile? Elewa lolo lwimbo talwa onjwa. Lakini wewe unang'ang'ania tu wimbo wangu, wimbo. Tale lwimbo hao wana. Una uzibe tungana. Hale talata emwa. Halo. Lakini huyu mtu anang'ang'ania tu, anang'ang'ania tu. Hauna kipawa cha kufundisha, lakini kila siku unataka na mimi niwe mwalimu. Utafundisha nini? Utafundisha nini? Tutakuja kuboronga hapa hivi. Alafu unaboronga watu na kuuliza maswali, unaanguka. Wakataba ngonda kataba ngonda vipi? Ushikutaka tabato cha maswali. Alo. Kwa sababu tumepoteza haki na nini? Na kweli. Biblia inasema kwamba yeye aliyepaa aliteka mateka, akawapa watu nini? Vipawa. Huyu hivi na huyu hivi. Lakini wewe uko hivi, unataka uwe hivi. Bwana. Hauna huduma ya uchungaji, lakini unang'ang'ania kwa sababu ulitoka shule ya Biblia na mimi ni mchungaji wa wapi? Unje. Mchungaji wa wapi? Hauna kipawa. Biblia inasema kwamba Mungu aliwapa watu nini? Vipawa. Akafanya huyu hivi na huyu hivi. Aliwapa watu utume, wengine unabii, wengine uinjilisti, wengine uchungaji na ualimu, kwa makusudi ya kuweza kukamilisha nini? Mwili wa Kristo na huduma iweze kutendeka kwa usalama. Jina la Bwana ibarikiwe. Lakini kwa sababu kanisa tumekosa haki na kweli, ndio maana unaona mauaji kanisani yanatendeka. Mabloko yanakuwa katika kanisa. Bechu bashela ake bechu bangea nubi. Tapina usekana to kwa na basanga. Bishi bya basanga longe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa tumepoteza, tumenyang'anywa haki na kweli. Lakini katika Warumi sura ile ya 3 mstari wa 9 hadi 18 na Mathayo, Warumi sura yake ya 9
Warumi 9
mstari wa 18.
Mstari wa 18 nasema, basi kama ni hivyo, atakaye kumrehemu humrehemu, na atakaye kumfanya mgumu humfanya mgumu.
Basi kama ni hivyo, atakaye mrehemu atamrehemu, na atakaye.
Kumfanya mgumu humfanya mgumu.
Kwa hiyo neno la Mungu linasema kama Mungu akirehemu, kama Mungu akipitisha kitu, kama Mungu akiruhusu kitu, hakuna awezaye kukirudisha nyuma. Wewe unang'ang'ania uinjilisti kwa sababu ile sifa ya uinjilisti, lakini hauna hiyo kipawa, na hata ufanye nini hautakuwa mwinjilisti. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nikwambie, mimi nilifanya experience siku moja. Mimi huyu, hapana mtu mwingine. Tulikuwa na mkutano wa umoja wa makanisa hivi, mkutano wa Injili. Na bado hivi mimi ninatoka shuleni, nikapewa kuhubiri siku ya Jumamosi asubuhi. Mzee mwingine alikuwa anaingia kanisa la Senekasi, jina lake waga linanipotea sana. Yeye akapewa hiyo Jumamosi jioni. Ona kilichotendeka. Sisemi habari za mtu mwingine, mimi mwenyewe nikahubiri kwa ufundi wangu wote ambao nimetoka nao shuleni. Nikahubiri, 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 kuja kuita watu msalabani, hata huyu, hata mmoja aliyekuja, hata mmoja au paki nimerekana, ole lemu imerekana ishikibalangeni. Na andu iumba wapi, iwocha wapi, andoto ela ruki iwocha wapi? Ini ana lasi oh namona mweko wachoka kabisa na tembea. Basi jioni yule mzee mimi nilishangaa. Yeye alisimama akasema hivi, akafanya mstari hivi. Unaona? Akafanya mstari hivi, akasema hajahubiri wala hajasoma andiko. Akasema hivi, bwana basi watu waondikanya Yesu bachulunulwa. Kuona watu na bala bale na matatizo ya masongo bachulunulwa. Mimi nikaanza kujiuliza huyu mzee ni aita hivi.
Etuma batu baimana awo etuma batu batamini.
Tu watu baima. Aita ya nini? Kwa hiyo tusigombanie vipawa. Mungu amempa kila mtu sawasawa na kadri apendavyo yeye. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kanisa lazima tusimame tujue kwamba pamoja na sisi wote tunaweza tukahubiri, tunaweza tukafundisha, tunaweza tukaimbisha, lakini fulani ana kipawa zaidi ya mimi. Ngoja nimwombee. Amen, amen.
Amen.
Konditere. Unaweza ukawa konditere lakini hauna kipawa cha kutunga nyimbo. Unajua kupanga masauti. Sinasema sawa hivi? Hamwezi kunidanganya, na mimi nilikuwa conductor. Nimefanya miaka tangu 84 nimekuwa conductor. Nimekuja kuachia kambini hapa Nyarugusu. Ndio nimeachia. Kwa hiyo maisha yangu yote nilikuwa conductor, na kama ni nyimbo nilitunga nyingi. Tuko nao wengi. Amen, amen.
Amen.
Maneno yako mengi. Ngoja twende. Kitu kingine ambacho tuliweza kunyang'anywa na shetani ni uzima wa milele pamoja na Bwana. Mwanadamu alikuwa wa kuishi milele na milele na milele pamoja na nani? Pamoja na Kristo.
Ndio kusudi la Mungu kuweza kutuumba sisi kwa sura na kwa mfano wake, ili tuweze kuishi na yeye milele yote. Lakini baada ya anguko tukawa tumepoteza ule uzima wa milele pamoja na Mungu, tukawekwa katika uzima wa milele pamoja na nani? Pamoja na Shetani. Lakini ahadi ya Kristo iko hivi. Soma katika Danieli sura yake ya 12, anza kusoma mstari wa kwanza hadi ule wa tatu. Danieli sura ile yake ya 12 mstari wa kwanza hadi ule wake wa tatu.
Danieli 12.
Wa tatu. 12 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Danieli 12 kwanza ule mstari wa kwanza mpaka 3 inasema, kwa upande wangu katika mwaka wa kwanza wa Dario Mmedi, mimi nilisimama ili kumsaidia na kumtia nguvu.
Aha.
2. Nami sasa nitakuonesha yaliyo kweli. Tazama, watasimama wafalme watatu katika Uajemi, naye mfalme wa nne atakuwa tajiri kuliko hao wote. Naye atakapopata nguvu kwa utajiri wake, atawachochea wote juu ya ufalme wa Ugiriki. 3 na mwisho, na mfalme hodari.
Hiyo sio hapo.
Sio hapo, acha tusome Danieli. Na wengi wa hao,
Anzia mstari ule wa kwanza.
tuanzie mstari wa kwanza. Okay.
Danieli.
Wakati huo Mikaeli atasimama, jemadari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake hakuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo, na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Okay. Danieli anaona.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele.
Amen. Amen, amen.
Tatu na mwisho, na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga,
Aha. Na waongozao wengine.
na hao waongozao wengine kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Kwamba hata kama tumepoteza ule uzima wa milele pamoja na Mungu, lakini iko ahadi kwa wale wote ambao watakuwa ndani ya Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba lakini wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi, wengi wataamka wapate aibu ya milele na kudharauliwa milele, na wengine watakwenda kukaa na Bwana milele. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo sisi sote tulimo ndani ya Yesu Kristo hatutakufa milele, bali tutafufuliwa na kukaa pamoja na Kristo milele. Biblia inasema kwamba watang'aa. Kuna mwimbaji wa wimbo wa wokovu, kama sijakosea, ule wa 127. Bwana Yesu atakuja kutoka mbinguni, atawakusanya wote walio mle, kama nyota, kama nyota za mbingu, watu wake watang'aa, watang'aa katika taji yake, kuwa sifa ya Yesu. Ndio maana malaika watawauliza hawa wametoka wapi? Kwa sababu tutaonekana kuwa wenye kung'aa, na kung'aa kwetu ndipo kutampa Yesu sifa, kwamba kazi aliyofanya Goligota, kazi aliyokuja kufanya hapa duniani imemletea sifa mbele za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Kwa hiyo wewe utakuwa sababu ya Yesu kusifiwa unapotunza safari yako. Paulo anasema kwamba ninapigana vita vizuri, ninailinda imani yangu na mwendo wangu nimeumaliza salama. Mwendo wangu nimemaliza salama. Je, mpendwa, ile siku utakuwa wapi? Wakati Bwana atakapo tenga kondoo na mbuzi, wewe utakuwa wapi? Utakuwa upande wa kanisa kwa maana ya bibi harusi, utakuwa upande wa kondoo kwa maana wale watakaopata uzima baada ya kanisa kwenda mbinguni. Maana ile miaka 7 itakapokwisha, utawala wa shetani tena utatawala hapa duniani. Atafunguliwa. Biblia inasema kwamba atafunguliwa kwa muda mchache ili aweze kupepeta, na hapo ndipo patapatikana kondoo na mbuzi. Wewe utakuwa wapi ile siku? Matumaini yangu ni kwamba uwe katika kundi la kanisa, uwe katika kundi la bibi harusi, ambao sisi tutanyakuliwa na tena tutashuka pamoja na Kristo, na ile miaka 1000 itakapokwisha tena tutanyakuliwa, tutaenda pamoja na Kristo. Wala tutapata ziki, wala taabu haitatajwa kwetu, maana sisi tumekuwa bibi harusi wa Kristo. Tumalize. Fidia ya ukombozi wetu ni nini? Fidia ya ukombozi wetu ni damu ya Yesu pale msalabani. Nimesema kwamba hata kama tungeuza dunia na vyote vilivyomo, tuuze na kila kitu tulicho nacho sisi, ili kwamba tuweze kuleta fidia ya ukombozi wa mtu mmoja, isingewezekana. Fidia yetu ambayo imetutoa katika utumwa wa shetani, ambayo imetutoa katika gereza la shetani, ni kumpokea Kristo. Na ile damu yake iliyomwagika juu yetu imetuweka huru mbali na dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana Yesu akatangaza imekwisha. Kwa hiyo sisi tulimo ndani ya Kristo, hakuna hukumu ya adhabu tena itakayotupata. Hatuna hukumu ya adhabu. Mtumishi Paulo amefunuliwa hili katika ile barua yake kwa Warumi, ile sura yake ya 8. Kama ungeanza kusoma ule mstari wa kwanza. Msomaji, soma pale tumalize baba. Warumi sura ya 8 mstari ule wake wa kwanza, nafikiri umalize kama ule wa pili hivi, kama sijakosea.
Inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao
Sasa basi, hakuna hukumu ya adhabu
walio katika Kristo Yesu,
wale waliomo ndani ya Yesu Kristo. Sisi tena hatutaweza kuhukumiwa kwenda motoni.
kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule
Iko juu yao inawalinda.
ulio katika Kristo Yesu imeniachia huru.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba sheria ya Kristo inatuweka sisi kuwa huru mbali na nini? Mbali na hukumu yote tena. Sisi hatutahukumiwa kwa sababu tumo ndani ya nani? Ya Yesu Kristo. Mtu yeyote ambaye yuko ndani ya Yesu Kristo hawezi tena kuhukumiwa, maana tumelipiwa fidia ambayo imetuweka huru. Na Bwana atubariki sana. Amen. Uliza. Amen.
Mwalimu, mimi nimepatwa na ukakasi kidogo
Wakati wa nini ndugu yangu?
upande wa ukombozi.
Aha.
Nimepatwa na ukakasi kidogo upande wa ukombozi. Mwalimu, umetufundisha kwamba kwenye swala nzima la ukombozi, ili mwanadamu apate kukombolewa, ilihitajika itolewe fidia kwa mtu asiye na hatia. Sasa swali, Sisi tunajua kwamba Mungu anapotaka kutenda jambo lake hakuwezi kuwa na pingamizi. Sasa kuna makubaliano gani au mikataba gani kati ya Mungu na Shetani? Mungu anataka kutenda jambo lake, analazimika atoe fidia ili misheni yake ikamilike. Ndio swali langu.
Jina la Bwana libarikiwe. Swali lake liko hivi, linasimama hivi. Kwa nini Mungu muweza yote? Mungu anayejua yote. Mungu ndiye aliyeumba mwanadamu. Hajachangia uumba mwanadamu na nani? Na shetani na mtu mwingine. Sasa huyo mwanadamu anazuiliwa. Kwa nini mpaka ilimbidi Mungu atoe fidia ili shetani aweze kumwachia nani? Mwanadamu. Si ndio swali hili? Fidia ilitolewa kwa sababu sisi wakati tumejichafua tulikuwa na nini? Na dhambi. Na dhambi haiwezi kusafishwa bila utaratibu ambao Mungu ameupanga. Utaratibu wa Mungu wa kusafisha dhambi ni mpaka damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Damu imwagike. Biblia inasema kwamba pasipo kumwaga damu hakuna nini? Hakuna ondoleo la dhambi. Ndio maana Yesu alikuja ili damu yake iweze kutusafisha. Ni kweli mamlaka ya kutuchukua hivi na kututoa kule ele titwa ele la mwezi. Nimepata mfano mzuri. Kama mtu bano mtamona mani. Wese cha ula wetu mtu awe mu ile la yamo. Nyumba kachile wese cha ona bikoko bino sanga wese ya bele. Tu na ntwela. Numulusuku tuwiki mwane numba yumba wese ya kwacha. Sasa mtu amedumbukia ndani ya choo. Tuko sawa hivi? Mamlaka ya kumtoa mle chooni tunayo. Lakini hatuwezi kumwacha tena na ule uchafu mpaka kinahitajika sasa kitu kingine. Ndio nini? Ndio maji. Ili aweze kutakaswa. Na sisi ni kama vile tulitumbukia chooni mwa shetani, tulikuwa ni wenye dhambi. Na ili kuisafisha ile dhambi, ndio maana utaratibu ulifanyika, Mungu atoe mwana wake wa pekee ili kila mtu atakayemwamini atakaswe kwa ile damu ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ni mpangilio wa kimungu na ambao hauwezi kuepukika. Na Mungu mimi niseme kwamba alikuwa hana njia nyingine ya kuisafisha nini? Dhambi. Pamoja na umungu wake aliona ili dhambi isafishwe lazima atumie damu isiyokuwa na hatia. Na hiyo damu ilikuwa ni nini? Ni damu ya Yesu Kristo. Amen, amen. Najua muuliza swali sehemu umeridhika. Haya, nafikiri tuachie hapa, tuache mamlaka kwa wasimamizi.